Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Ni bwana Team Zari kwao ni sherehe baada ya Whozu kufanya interview na kusema kwamba Hamisa hayupo tena na Fred, na ile ndoa ilikuwa itakuwa ifanyike mwezi wa 6 tarehe 16 haipo tena, na anasema kwamba mimi chanzo cha kukosana na Hamisa Mobetto ilikuwa ni baada ya mimi kusema kwamba Hamisa hawezi kuolewa na Fred Vunjabei. Kwa hiyo Hamisa akawaga amemind kile kitu kwamba kwa hiyo unanitabiria unaongea vitu vibaya, na kweli alichokiongea kimetimia. Kwa hiyo anasema kwamba kama ni mchezo wa kubeti basi mimi nakuwa nimewin kwa sababu nilichokiongea kimetokea. Sasa Team Zari bana na baada ya kusikia interview wamefurahi sana, wamefurahi sana. Na Whozu anasema kwamba Fred akiachanaga na mwanamke within one week anakuwa ameshapata mwanamke mwingine tena, na yule anakusahau kabisa. Na Hamisa inaonekana anaomba sana msamaha kwa Fred na too much money kwa ujumla, lakini hawezi kumsamehe kwa sababu Fred sasa hivi ana kitu kipya ambaye mwanamke ni mzuri kuliko Hamisa Mobetto, alafu ni maarufu kuliko Hamisa Mobetto. Kwa hiyo sasa hivi hana time na Hamisa tena. Kwa maana yake watu wakaanza kujiuliza ni yupi huyo, ni yupi huyo. Kwa Team Zari wenyewe wameenda moja kwa moja wakaenda kuhusanisha kwa mheshimiwa wetu ambaye ni mkuu wa wilaya katika wilaya ya Kisarawe kule. Kwa hiyo yeye ndo ameenda kuhusishwa kama ndo yeye anaenda kuchukua na Fred Vunjabei. Wameenda kuchukua, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe kama 1 hivi, aliweza kuposti mheshimiwa akasema kwamba happy new month, Juni ikawe mwezi wa baraka kwako. Akaka emoji akasema amen, afu akasema kwamba kazi iendelee. Huyu hapa wa kwanza alikuwa ni Fred Vunjabei kuja comment, alikuja akacomment akasema kwamba akasema June is your month, kwamba Juni ni mwezi wako, yani utakuwa ni mwezi wa kwake, kwa sababu wanaamini. Ndio maana watu wengine wakahusisha kwamba atakuwa ni yeye, kwa sababu kama Juni utakuwa ni mwezi wake, maana yake yeye ndo anaenda kuolewa. Ndio maana Fred Vunjabei mmoja kusema kwamba June is your month, kwamba ndo mwezi wako, mwezi wa 6 ambao ndio tulionao. Sasa wenyewe ngoja kuchukua, baada ya kuchukua screenshot comments na Jokate kuja kujibu hapa akasema kwamba big amen, kwamba big amen, kwamba amen kubwa. Umeona? Sasa wenyewe wakahusisha kwamba hii itakuwa ni kweli hawa watu wana mahusiano. Hawakuishia hapo, akachukua tena picha ya mheshimiwa wakawa wameposti, wakasema kwamba hivi ni yeye. Alafu akasema kwamba akaamka akasema kwamba hii ilikuwa ni posti ya mheshimiwa, aliandika kwamba chupa limeamka na chai. Yeye akasema hii ndio misemo ya Kiswahili. Kwa timu Zari wenyewe wanaamini kabisa kwamba kwa asilimia zote mheshimiwa ndo atakuwa anahusika, asivyo anaweza kuwa ndo chombo ya bosi, chombo ya Fred Vunjabei. Huyu hapa akaja akasema kwamba I wish mheshimiwa could date, anaweza akadate na Fred Vunjabei ili kuzima midomo ya huyu chuchunge ambaye ni Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba chupa litamka na motiti, sijui motiti ndo nini. Anasema kwamba watapendezana sana kama atakuwa ndo yeye. Huyu anasema kwamba ila DC ni mzuri jamani. Anasema kwamba kodi ipi jamani, mbona mimi siwaelewi. Huyu anasema kwamba, na huyu hapo kaja kusema kwamba anasemaje? Anasema hakika Jokate ni mzuri. Watu wanataja jina jamani. Anasema kwamba, anasema huyu ni mzuri kiukweli, bora tu aolewe. Akasema kwamba DC Misa naye inakuwaje? Mbona mimi siwaelewi jamani? Huyu akasema kwamba kuna mtu hana nyota wala nuru, ni Papa Voice. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Unakumbuka mamdogo alienda kwenye msiba wa baba yake mheshimiwa, malipo ni hapa hapa duniani, sio tena hapa hapa, malipo ni hapa hapa Instagram na sio duniani. Kwamba mamdogo ambaye ni Hamisa Mobetto alienda msibani, kwa malipo ni hapa hapa Instagram. Huyu hapa kaja kusema kwamba jamani, nina miaka 26. Jamani, nina miaka 26, nimetoa mimba 7 na nina watoto wawili. Jamani, watu wana mambo. Kwamba Hamisa wameamini ndo ametoa mimba, kwa sababu unajua isha kusema kwamba alitoaga mimba ya mimba mbili tatu za Diamond ziliharibika, na mimba ya 4 ndio huyo hapa akampata Dylan. Kwa mtoto mwingine ni ule wa Fantasy ambao angekuwa kwa ujumla angekuwa kama na watoto kama almost angekuwa na watoto kama 7 kama naye hapa ya Fred Vunjabei ingekuwepo. Huyu hapa anasema kwamba anasema Whozu kamwaga mchele bwana. Dada ndoa ataisikia kwenye redio na kuiona kwenye TV. Mange alikuwa akijishaua, Hamisa ni mwanamke msiri sana, sio hao wapumbavu. Lile danga lililoshindikana nani wa kulioa, wataishia kuchezewa, wengine kuvishwa mapete tu.
Zari mwanamke na nusu bwana, hemu acheni kubishana naye. Huyu hapa anasema kwamba Whozu kaongea wapi jamani, mbona mimi sijaiona hiyo mambo. Anasema kwamba anko ni moja tu. Huyu anasema kwamba nani kama anko? Anasema kwamba kumesha kucha dia, tuambie Whozu kafanyeje jamani, mbona tuelewi. Anasema kwamba Whozu jamani, sitaki kuwa na Whozu jamani, sitaki kuwa na blog kama yule, atanimwagia siri zangu zote. Whozu katoa yote ya moyoni. Huyu anasema kwamba, anasemaje, Whozu apewe ulinzi, Whozu mitano tena, watu wa mimba jamani, tujuane hapa. Huyu hapa anasema kwamba Whozu kamwaga ugali jamani, there is no there is this lesson I have learned, you can sit there wishing innocent people, afu nategemea kufanikiwa wewe. Yule dada alikokifanya kwa Zari, asipomwomba msamaha atapata tabu after tabu. God bless Zari and her loved ones. Kwamba alichokifanya Hamisa Mobetto labda kwenda kwa mganga kumloga Zari kama timu yake inavyozaa, timu Zari wanavyodai, hicho kitu kitaendelea kumtesa siku zote, siku zote za maisha yake. Kwa hiyo inabidi one day akamwombe msamaha ili aweze kusamehewa, la sivyo atakuwa ni mtu wa kuteseka maisha yake yote. Kwa maana yake Hamisa inabidi ujiongeze. Timu Zari wanakuambia ujiongeze, la sivyo utateseka maisha yako yote. Kuwa makini sana, maana wameshaamua si kuombea dua mbaya. Kwa hiyo maana yake ukiona mambo yaendi ujue timu Zari wanakuombea mabaya. Hapa anasema kwamba kuna mtu hana nyota wala nuru. Anasema kwamba tarehe 16 jamani, nani anaenda kuolewa? Mbona mimi sielewi. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Zari Nation ambayo ni Team Zari, wakifurahia maneno ya Whozu kwenda kwa Hamisa, kwamba Hamisa bana amemkatisha yeye kuitwa anko, akabidi mimba imetoka, na ilikuwa sema mwaka ulikuwa uishi, maana yake mimba ilikuwa ni kubwa. Ukiona mwaka ulikuwa uishi, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mimba hata kama ilikuwa labda mwezi wa 9 anajifungua, hata kama ni mwezi wa 10 anajifungua, maana yake ya mwaka huu ilikuwa ni mwaka huu, kwa maana mimba kaibeba mwaka huu, mwaka ulikuwa uishi, alikuwa anaitwa Baba Fred Vunjabei kutoka kwa Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa Mobetto kulingana na Whozu, mambo yameenda kinyume. Sijajua kama ni kweli, lakini Whozu yeye ni mwanafamilia wa Too Much Money, ni ndugu yake na kina Freddy, ni ndugu pia wa Frank Mo, Frank Knows. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba asili nyingi anazifahamu. Kwa mimi sasa nikawa mbishi nikawabishia wakati hao ni familia. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.